E bwana, Harmonize anaonekana amefanya show yake nchini Kongo, lakini roho yake ikiwa juu juu kwa sababu ya taarifa ambazo zipo nchini Kongo mpaka sasa hivi. Hiyo imembidi atumie ukurasa wake wa Instagram kufanya maombi mazito kwa ajili ya taifa lake, mashabiki zake, mke wake pamoja na wazazi wake, kwa sababu unajua Kongo ambavyo ipo mpaka sasa hivi. Sasa ni vitu gani ambavyo Harmonize ameweza kuvifanya? Of course, kwa time nyingine ukivitizama kwa jicho la pili ni vitu ambavyo vinakufanya ucheke kutokana na ambavyo ameonyesha hali ya uoga, ikabidi kwanza aingie kwenye maombi. Unajua Mwenyezi Mungu bwana anakumbukwaga ile time mambo yanapokufika shingoni. Unajua zile bwana, japo alitutambia kwenye ngoma ya Mimi Mtu Mbaya mle ndani, kuna verse pale Harmonize anasema wewe hata ukienda kuhangaika naye kumuua, utaambiwa huyu mtoto ashazikwaga kitambo, mbona sasa tunalogaje? Tunaloga kimvuli. Lakini unajua wanasema uchawi huvuki bahari bwana, au vipi vipi? Au mimi ndo nimekosea hapa? Sawa bwana. Sasa Makonde jana bwana amewasili nchini Kongo, na watu wengi nafikiri kwa mnajiuliza ni kwamba mbona Kongo tunaona hawa M23 wanakiwasha sana, sasa inakuwaje huyu Makonde ameweza kudumbukia huko? Kwa sababu mambo bado yapo, mambo yana happen, na juzi tu pia tumeona vitu vinawaka kule. Sasa tunajiuliza ni huyu Makonde amepata wapi ujasiri wa kufanya show huku nchini Kongo? Kumbe bwana Makonde na yeye ana mawazo, anajiuliza ni kwamba hii Kongo hii na kuna majibu aliyatoa baada ya kufanya interview pia. By the way, maombi yake yamekuwa ni kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi sana. Nitakupa list ya ambao wamewataja kwenye maombi yake hapa. Wa kwanza najua unajua atakuwa nani. Sema before sijadropisha, najua pia na naheshimu mchango wako kwa kuitizama Hot Chamber. Shout out kibao pia kwenu nyinyi nyote ambao mmekuwa karibu na TV yenu hii hapa. Unaweza kuzungumza na mimi saa hii hapa kupitia press ya maoni hapo down. Mimi niko hapa kwa ajili ya jumbe zenu pia. Niko on live kabisa hapa, nasubiri kuona jumbe zenu juu ya hili jambo hapa. Huyu mwanangu anasema da, sawa bwana. Huu ni ujumbe ambao jamaa kaandika kwenye page ya Harmonize pale baada ya Harmonize kupost yale maombi. Asa jamaa anasema wewe si mwanajeshi, asa ndio maana tumekupeleka vitani. Sawa bwana. Hivi Hamo ndo jeshi lenyewe kumbe. Kwa Tanzania ni kama tumetuma mtoto wa okay, sawa bwana. Jamaa anasema wewe baki huko huko tu, pambana na wenzako mwanajeshi. Wewe mwanajeshi Harmonize bwana, wewe si ulijiita jeshi. Sema nini mwanangu, wewe umetisha sana. Kweli bwana, umenikumbusha kitu. Huyu bwana jeshi huyu, na kwaje unaogopa ogopa vitu vidogo hizo hapo. Asa jeshi lipi? Si ndio tulimuita jeshi au vipi? Sawa, Harmonize bwana, baada ya hizi mambo kujitokeza huko Kongo, kwa sababu alikuwa sha drop. Nafikiri pia before hajaenda huko alifanya research hapa na pale kwamba oya wanangu, hivi nakuaje huko? Kuna kalika kweli, hata kama hela tunazipenda lakini tusije tukarudi viwiliwili, unajua. Wakongo wame appreciate pia, wamempokea vizuri na vitu kama hizo hapo, lakini before hajafanya maombi ilibidi awaambie pia waandishi wa habari pale kwenye conference ambayo alifanya asubuhi na waandishi wa habari, aliwaambia kwamba nilikuwa nawaza sana watu wanafikiria tofauti kuhusiana na Kongo, kwamba Kongo vita na vitu kama hizo hapo, lakini ukija huko ni fresh, hali ni shwari. Lakini kumbe mshikaji wetu pamoja na kusifia yoyote ana kiwewe, yani kimoyo chake bado kinamdunda, kinampita pita kwamba hii Kongo hii hivyo. Sasa just imagine ungekuwa ni wewe sasa ndo upo hapo, yani Kongo, we Kongo muda wote kina happen hapo, alafu Kongo silaha nje nje, mtu anaweza kawa anakushabikia muda huo huo akakiwasha tu, kwani shilingi ngapi? Anaanzisha tu vita Kongo ya muua, hii vita kwa Kongo ya muua msanii wa Tanzania eh? Kongo na Tanzania itakuwa hapatoshi. Sawa bwana, Makonde mwanajeshi huyo hapo. Harmonize amepost video clip akifanya maombi. Kwanza ameanza maombi ya kwanza kabisa ameyatuma kwa mke wake kipenzi Kajala. Hamo amesahau kabisa kama Wakongo baba na mama. Afu baada ya hapo akatuma maombi. Anasema maombi ya kwanza anayatuma kwa mkewe kipenzi Kajala, Mungu amlinde endapo litatokea lolote la kutokea huko ambako yupo, kwa sababu inaweza ikatokea hata mipaka ikafungwa tu hata kesho. So Harmonize ni Kongo milele. Kitu kingine cha pili ambacho Harmonize amemwomba Mwenyezi Mungu, ameomba amlindie babake na mamake mzazi. Hawa ni wa pili kwenye listi. Mtu wa tatu ambaye ameomba aweze kulindwa kwenye hii listi ni kama si mashabiki zake ni mtoto wake. Hapa ndo amemix code ya Harmonize bwana hapa.
Sio kesi amo. Harmonize ameweka kwenye listi ya mashabiki wako nafasi ya 4 tufanye. Okay, ya tatu amemweka mtoto wake huyu hapa. Amesema maombi yangu ya tatu anaenda kwa mwanae, na ya 4 mwishoni amefunga na mashabiki, hana noma na nyie. Kwa hiyo kama itatokea mtoto wa Kimakonde hajarudi Tanzania, basi hivyo ndo alivyoamua kwamba Mwenyezi Mungu atulinde sisi hapa mashabiki ambao tunabaki hapa Bongo Land. Mimi ni Samba, inaitwa Hot Chamber. Time nyingine I will be back here. But leo niko na happy kidogo kwa sababu ni weekend fulani hivi, Jumapili ya kwenda. Tukutane huko, tukamwagilie moyo. See you next time.